Unaongea mambo ya sirini ya Mungu ambayo hata shetani mwenyewe haelewi kitu gani kinaendelea. Yaani unampiga kote kote, kushoto, kulia, nyuma, mbele, you are just beating the devil na ufalme wake wote, kwa sababu hawajui kinachoendelea. Lugha, kunena kwa lugha, unanena siri za Mungu. That's why, yani pasuka, pasuka. Natamani, endelea kutamani, endelea kutamani, hata wewe ambaye bado haujaweza kuengage katika kunena kwa lugha, itakuwa kwako kama utakavyoamini katika jina la Yesu. And I will pray for you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna video hiyo hapo, kama vile ulivyosikia. Watu wengi wanaamini ndivyo hivyo maandiko yanavyosema kuhusu habari ya kunena kwa lugha. Asilimia karibia 99 ya Wakristo duniani kote wanafikiri hivyo, lakini sivyo. Mpendwa msikilizaji na rafiki yangu ambaye unanisikiliza na ambaye upo kwa ajili ya kunisikiliza hapo sahihi, naomba ufuate video inayofuata hapo ili tuweze kuona ni kwa namna gani Biblia imezungumza kuhusu habari ya kunena kwa lugha. Kile kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 24, maandiko yasema, je, ampotei kwa sababu hii? Amuyajui maandiko? Basi ninatamani tujifunze ili tuweze kuelewa maandiko. Basi fuata, basi endelea kusikiliza klipu inayokuja hapo, itakuelekeza, itakuonesha. Lakini pia kama haujaelewa vizuri, nenda kwenye bio yangu, kuna link yangu ya YouTube channel yangu, alafu follow ile link. Ukifollow ile link, please subscribe ile channel. Na ukisubscribe ile channel, kuna mafundisho kuanzia Wakorintho wa kwanza sura ya 12, sura ya 13 na sura ya 14. Ukimaliza hizo sura, ninaamini utakuwa maswali yako yamejibiwa, maswali yako yatakuwa yamejibiwa yote. Mungu akubariki. Sikiliza hiyo inayokuja hapo. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo kidogo ambalo ninahitaji tushirikiane hapa saa hii kwenye kuhusu habari ya karama ya kunena kwa lugha. Kuna dada yangu anajiita Apostle and Prophetess Jessica. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nampenda, naimba vizuri. Lakini sasa inapokuja kwenye issue ya doctrine, kwenye issue ya mafundisho, so hapo ndiko tunakotofautiana, na ni lazima tuweze kujifunza kwa njia ambayo ni sahihi na sio dhambi. Na ndio maana ukisoma kwa mfano kwenye kile kitabu cha Wakorintho sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 9, mstari wa 10, maandiko yasema, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho. Hapo kwenye neno kupambanua, maana yake kulikuwa kuna kwenye kanisa la Korinto kulikuwa kuna aliyojaliwa kujaji, kuhukumu kwamba hichi kinachozungumzwa ni sahihi au sio sahihi. Sasa dada yetu anasema kwamba sura ya 14 mstari wa kwanza anasema hivi: ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Akaenda mstari wa pili, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. So yeye anamaanisha kwamba in court, kunena kwa lugha hizi riko koko rapo popo ni kujazwa kwa roho, na ndiyo maana ya mstari huu wa pili. Na kunena kule wanakomaanisha kwa mtazamo wao in court, hizo lugha, this modern speaking tongue, hizi lugha wanazozizungumza leo, anamaanisha ni njia mojawapo ya kumpiga shetani, kwamba kwa kunena kule kwa lugha ni kumpiga kwake shetani, ni kumpiga shetani au ni kumkwepa shetani, kwa sababu unanena mambo ya siri. Sasa nataka tuende mstari kwa mstari, na amesema kabisa kwamba karibu kila mmoja katika kanisa la Korinto walikuwa wananena kwa lugha, which ni uongo. Ni uongo, si kweli, kwa sababu mstari wa sura ya 12 yote Paulo alikuwa ana establish, alikuwa anaweka misingi ya karama za Roho katika kanisa, misingi na utaratibu. Sasa sura ya 12 mstari wa 30 maandiko anasema, tukianza mstari wa 29, je, wote ni mitume? Hilo ni swali. Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Sura ya 13 mstari wa 13 amesema, basi inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo. Sura ya 14 akaanza na neno ufuateni upendo. Kwa nini ufuateni upendo? Kwa sababu upendo ndio karama iliyokuu zaidi ya karama zingine zote. Kwa nini? Unapotaka kufundisha kwa mfano kitabu cha Wakorinto, lazima uelewe context, lazima uelewe content, na lazima uelewe historical background ya kitabu, kwamba Paulo alipowaandikia Wakorinto, Wakorinto walikuwa na shida gani? Context inamaanisha nini? Content inamaanisha nini? Historical background, Wakorinto walikuwa wanajivuna na vipawa, na ndio maana mstari wa 29 sura ya 12 akasema, je, wote ni mitume? Sio wote ni mitume, sio wote wana karama ya utume, sio wote wana karama ya unabii, sio wote wana karama ya ualimu, sio wote wanatenda miujiza, sio wote wanaponya magonjwa, sio wote wananena kwa lugha, na sio wote wanatafsiri. Huyu anaweza kuwa na karama ya kuponya lakini aneni kwa lugha. Huyu anaweza kuwa ana karama ya kutenda miujiza lakini hana karama ya kutafsiri. Umeona hiyo? Lengo ni nini? Lengo ni mstari wa 7, sura ya 12 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: lengo la karama, lengo la hizi karama katika kanisa ilikuwa, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Umeona, katika kanisa la Korinto walikuwa wana shida, na ndio maana Paulo alikuwa anaestablish misingi ya karama za Roho katika kanisa, waelewe kwamba zile karama walizonazo lengo lake ni kusaidiana. Sasa basi, maana yake sio wote walikuwa wananena kwa lugha. Hiyo ni moja. Yeye anasema almost everyone in the church was speaking tongue. Sio kila mmoja katika kanisa alikuwa ana speak in tongue. Speak in tongue, kunena kwa lugha, ilikuwa ni karama ambayo tunapozungumzia karama yake ni uwezo aliokuwa anapewa mtu kwa makusudi fulani, kwa makusudi fulani. Sio kila mtu aliyokuwa ananena. Na mstari wa pili sura ya 14 tunasema, sura ya 14 mstari wa pili, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hakuna anenaye, anasema hivi, maana yeye anenaye kwa lugha. Sasa nataka tuangalie katika tafsiri tofauti tatu, na hii ya Kiswahili hiyo ya nne. Tafsiri ya kwanza nataka tuangalie King James Version, KJV, King James Version, Biblia ya Kiingereza aina ya King James, the best Bible. Anasema, for he speaketh in unknown tongue, unknown tongue, unknown tongue. ISV anasema, for the person who speaks in foreign language. NHEB Bible, for the one who speaks in another language. Kwa hiyo kuna na hapa kwenye Biblia ya Kiswahili akasema hivi, maana yeye anenaye kwa lugha, anenaye kwa lugha. Sasa kwenye hizi aina tatu za Kiingereza nataka tuone hili neno unknown tongue, foreign language, another language. Unknown tongue, foreign language, another language.
So kwa maana hiyo, hii haimpi mandate au haimpi mamlaka ya kurely upon, ya kusimama hapa na kusema kwamba kwa maana hiyo hii lugha ambayo inazungumziwa in court, hii lugha ambayo wanasema in court ripopo nini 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 na vitu kama hivyo, ndio alikuwa anamaanisha Paulo. No, anasema hivi kwa lugha nyingine, tutafsiri hivi, tutafsiri maana yeye anenaye kwa lugha ya kigeni, kwa sababu ni lugha ya kigeni. Kwa maana ipi? Ni lugha ya kigeni kwenye ile congregation, kwa sababu kanisa la Korinto kulikuwa waliokuwa wamejaliwa kunena kwa lugha tofauti, kwa lugha zaidi ya moja, Kigiriki, Kirumi, kwa lengo la kupeleka injili, kwa lengo la injili. Angalia mstari wa 22, lengo la lugha, mstari wa 22, lengo la lugha. Basi hizi lugha ni ishara si kwa waaminio. Umeona eh? Lugha ni ishara si kwa waaminio. Waaminio ni watu gani? Waaminio ni Wakristo waliomwamini Yesu Kristo. Kwa maana hiyo maandiko, kwa maana hiyo Paulo alikuwa anawaambia Wakorinto wale walikuwa wanajivuna kwa zile lugha walizokuwa wamejaliwa nazo, kwamba muache kujivuna kwa sababu hizo lugha si kwa sababu ya kanisa. Hizo lugha sio kwa sababu ya kanisa, bali nataka uone hiyo, si bali kwa wasioamini, lakini kutubu si kwa ajili ya wasioamini, bali kwa ajili yao waamini. Umeona hiyo? Bali kwa ajili yao wasioamini. Umeona? Umeona? Bali kwao wasioamini. Kwa hiyo lugha ilikuwa ni kwa ajili ya wasioamini, kwamba mmepewa hivyo vipawa vya kunena kwa lugha ili muweze kuipeleka injili kwa wale injili. Kama umepewa uwezo wa kunena Kigiriki, upeleke injili katika taifa la, katika kwa Wagiriki. Kama umepewa uwezo wa kunena Kirumi, upeleke injili kwa Warumi, si kwenye kanisa. Kwenye kanisa tunahitaji lugha moja. Mstari wa 28 kwenye kanisa, mstari wa 28 maandiko anasema hivi, lakini anasema lakini, hiyo ni conjunction, ina relating kutoka mstari wa 22, ina relate. Maana yake nini? Lakini asipokuwepo, umeona, tuanzie mstari wa 27. Kama mtu unaona hilo neno kama, kwa sababu mtu akinena kwa lugha wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na mmoja na mmoja na afasiri. Umeona? Kwa hiyo katika kanisa kama kuna anayenena kwa lugha na ana ujumbe, alikuwa anatakiwa atafsiri. Ndio maana akatoa utaratibu akasema hivi, kama mtu akinena kwa lugha wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Umeona? Kama mimi nanena Kigiriki, anatakiwa awepo ambaye anajua hii lugha ya Kigiriki aidha na Kiingereza, na yule watatu anajua Kiingereza kuja Kiswahili. Mimi nikizungumza Kigiriki, huyu anatafsiri Kiingereza, yule watatu anatafsiri kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Ili kwa nini? Mstari wa 28, lakini asipokuwepo mwenye kufasiri na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunahitaji kujenga, kwa sababu lengo ni kujenga. Mstari wa 5, mstari wa 5 maandiko yanasema hivi, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anene kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Kwa hiyo mstari wa pili hauna maana ya hizi lugha ambazo wananena leo. Mstari wa pili una maana ya lugha yenye kufahamika, lakini ile congregation au ile jamii haifahamu. Ndio maana akasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Kama mimi nitakuwa nimejikusanya na kama mimi nitakuwa nipo kwenye grupu fulani na hawajui Kigiriki au hawajui Kichaga au hawajui tutumie hivi, au hawajui kwa mfano hawajui natafuta lugha ambayo inajulikana hapa Tanzania, hawajui Kisukuma, kama hawajui Kisukuma, mimi nikiwa naomba Kisukuma, maana yake ni kwamba wale hawajui, lakini mimi ninamweleza Mungu Haja ya moyo wangu. So wale hawajui, kwa hiyo kwa maana hiyo wale hawajengwi. Mimi ndio ninajijenga kiroho kwa sababu ninaomba mbele za Mungu anisaidie. Kwa mfano mwingine, tulikuwa tuna Rais Magufuli, alikuwa anajua lugha nyingi tu. Yeye alikuwa na hiyo, ana uwezo huo. Alikuwa na, akienda, kwa sababu alikuwa akienda, manake nafikiri wakati alikuwa waziri alikuwa anakaa sehemu mbalimbali, na alipokuwa anakaa sehemu mbalimbali alikuwa anajifunza lugha kidogo kidogo hivyo kidogo hivyo. So alikuwa na uwezo huo wa kuzungumza lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo maana iliyoko hapa, tuache kupotosha watu, tusiwadanganye watu kwamba watu wanatakiwa wanene kwa lugha. Watu wanatakiwa wamjue Kristo. Ndicho the key point. Watu wanatakiwa waokoke. Watu wakishamjua Kristo, Kristo alimwambia nini Petro? Alimwambia nisipokushika shetani atakupepeta kama ngano. So Yesu, neno Yesu maana yake ni wokovu. Wokovu maana yake ni usalama. Ndio tafsiri ya neno Yesu. Yesu ni wokovu. Wokovu tafsiri yake ni usalama. So tunapomwamini Yesu Kristo tunakuwa tuko sehemu salama. Hatuhitaji kunena kwa lugha, kwa sababu maandiko yameshasema kanisa alihitaji lugha. Maanake Wakristo wale wamwamini Yesu Kristo hawahitaji lugha. Mstari wa 22. Basi hizi lugha ni ishara si kwa wao waaminio bali kwa wao wasioamini, lakini kutubu ni kwa ajili yao wasioamini bali kwa ajili ya kutubu si kwa ajili yao wasioamini bali kwa ajili yao waamini. Kwa hiyo katika kanisa hatuhitaji kunena kwa lugha. Katika kanisa tunahitaji lugha moja ili tuelewane. Kwa hiyo dada yangu Jessica mpendwa, rafiki yangu, unajiita Apostle and Prophetess Jessica, please I beg you, na kuomba, kama unataka kufundisha usikurupuke. Go down, kneel down, muombe Mungu akupe njia sahihi. Tafuta chuo kilicho bora, struggle within 4 years, 5 years, then utakuwa na kitu cha kufundisha kuliko, nataka uone, kuliko kufanya hichi kitu ambacho Yakobo aliwaambia hawa watu. Yakobo ile sura ya Yakobo sura ya 3 anasema, ndugu zangu, msio walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Msiwe walimu wengi, kwa sababu manake ukiwa unafundisha, aidha unafundisha kweli au unafundisha kinyume na utaratibu. Nimekwambia ukitaka kufundisha kitabu, kwa mfano wa Korinto wa kwanza labda sura ya 12, 13, 14, maana yake haijaanzia tu 14, imeanzia 12 mpaka 14. Lazima ujue context, ujue content, alafu ujue na historical background ya kitabu. Kwa maana hiyo ukishajua hivyo vitu vitatu, so utakuja, maana yake ili ujue ni lazima ufundishwe kwamba kwa nini kanisa la Korinto walikuwa wanaambiwa vitu hivi, na je tunajifunza nini? The key point kuanzia Wakorintho wa kwanza 12 mpaka 13 ni upendo. Ni upendo, kwamba wazitumie zile karama kwa upendo ili wafikishe ujumbe kwa kila mmoja katika kanisa. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akujalie neema kubwa ili uweze kujifunza usipotoshe watu, kwa sababu ukipotosha watu kuna hukumu kubwa. Biblia imesema Yakobo 3. Ndugu zangu, tena anawaita, maanake anaongea na Wayahudi wenzake. Huyu Yakobo anawaita, maanake ni Wayahudi waliookoka, sura ya kwanza. Yakobo mtumwa wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Kabila 12 za Kiyahudi zilizokuwa zimetawanyika katika mataifa mbalimbali. Anawaambia ndugu zangu msio wale, tena anawaita ndugu kwa sababu kwanza wameokoka, lakini pili ni ndugu katika asili, maana yake ni Wayahudi. Msio walimu wengi mkijua kwamba ya kuwa mtapata hukumu zaidi. Umeona eh? Hukumu zaidi. Ukiendelea pale utaona vile alivyoelezea. Kwa hiyo mpendwa, nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Usifundishe tu kwa sababu unawaka kama unawaka tu kama Filipo alivyokuwa anawaka. Kadhalika Filipo alikutana na Priscilla na Aquila, Akafundishwa njia sahihi ya kufundisha, alikuwa mwinjilisti mzuri aliyowakwa na Roho. So lakini akakutana na watumishi wa Mungu wale wakamfundisha. The same apply na wewe, usiwake tu roho hivyo ukatamani kufundisha. Kumbuka, kama hujafundishwa kwa njia sahihi, utafundisha njia ambayo utapunguza neno la Mungu au utaongeza neno la Mungu, utaleta maana juu ya neno la Mungu, sio neno la Mungu litakupa maana. Na mwisho wa siku utamkosea Mungu na utaingia kwenye hukumu. Mungu ulio hai, ninakushukuru kwa ajili ya upendo na kwa ajili ya neno lako hili. Ninaomba ukatujalie kuyaelewa maandiko. Tujalie sisi sote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na wale wengine wote ambao wanahitaji kuijua kweli yako. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.